Sir Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Jioni ya leo tutaangalia maneno ya Mungu kutoka katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 11. Luka sura ya 11. Luka mtakatifu mstari wa 20. Luka sura ya 11 mstari wa 20. Nafikiri tumefika pale. Biblia inasema maneno mazuri ya Mungu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Darasa langu leo lina kichwa cha somo, kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu ndio darasa letu leo. Tuseme wote, kidole cha Mungu. Tena vizuri sana. Leo imempendeza Mungu jioni hii tuchukue muda kidogo kuangalia somo hili lenye kichwa cha somo kidole cha Mungu. Leo hatutaongelea mkono wa Mungu. Leo tunaongelea kidole cha Mungu. Mkono wa Mungu ambao leo hatutaongelea moja kwa moja ni lugha inayomtambulisha Yesu Kristo. Kwa mfano, katika Isaya 53 utaona pale Kristo Yesu anatambulishwa kama mkono wa Bwana. Kwa mfano, utaona maneno Isaya 53 Mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Umeona maneno hayo? Ndio natolewa ufafanuzi. Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Unaona mstari wa tatu unakueleza vizuri anayezungumza hapo ni nani? Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Kwa hiyo utaona hapo mkono wa Bwana ni nani huyo? Ni Yesu Kristo. Lakini mimi leo nataka nichukue muda kuangalia kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu. Jamani, haleluya. Kidole cha Mungu. Sasa katika darasa letu la kidole cha Mungu tutaligawa katika vipengele vikuu viwili. Kipengele cha kwanza, kidole cha Mungu wakati wa Farao kama chimbuko la lugha hii. Kidole cha Mungu wakati wa Farao kama chimbuko la lugha hii. Kidole cha Mungu. Halafu kipengele chetu cha pili kitakuwa kidole cha Mungu na wakati wa Yesu Kristo, kama tulivyosoma hilo andiko. Kidole cha Mungu na wakati wa Yesu Kristo. Kidole cha Mungu. Kwa hiyo hivi ni vipengele vyetu viwili ambavyo Mungu akusaidia tutaviangalia kwenye darasa letu kwa muda huu. Kipengele cha kwanza tumesema ndiyo. Kipengele cha pili, asante sana. Neno hilo kidole linatamkwa katika maandiko mengi kama chanda cha Mungu. Chanda cha Mungu. Chanda cha Mungu. Chanda cha Mungu. Kutoka sura ile ya 8 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Labda tusome kabisa upate idea fulani. Kutoka sura ya 8, ili neno ili chanda cha Mungu Chimbuko lake lilitoka hapo tunaposoma Kutoka sura ya 8 mstari wa 16 hadi mstari wa 19. Nataka tusome passage nzima ile ili tupate picha vizuri. Tumefika ndugu zangu? Vizuri sana. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Nao wakafanya. Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri. Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mstari wa 19. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Tuseme wote, jambo hili ni chanda cha Mungu. Umeona neno hilo eh? Chanda cha Mungu. Na moyo wake Farao ukawa mgumu, usiwasikize, vile vile kama Bwana alivyonena. Kwa hiyo unaona neno pale, chanda cha Mungu. Chanda cha Mungu ni kidole cha Mungu. Jamani, haleluya. Chanda cha Mungu. Na tunasikia katika lugha za Kiswahili wanasema chanda chema ufanya nini? Uvikwa pete, wakiwa wanamaanisha nini? Kidole. Vizuri sana. Labda tuangalie polepole kwa utangulizi neno chanda cha Mungu limejitokeza na kutajwa katika Biblia ya Kiebrania kama neno etzba. Etzba. Etzba unaandika E T S B A, etzba. Etzba kwa kusomeka linasomeka etz alafu baha. Nitakusomea spelling E T S, hiyo ni etz, alafu unaweka dash, alafu unaweka B, alafu unaweka A, alafu unaweka H. Hivyo ndio linavyosomeka etzba kwa Kiebrania, etzba. Kwa kuandikwa linaandikwa etzba. Jamani, haleluya. Katika Biblia ya Kiingereza kwa mfano ya KJV wanaita King James Version, neno hilo linapatikana mara 32. Hilo chanda cha Mungu, etzba. Kwa lugha ya Kiyunani, maana Biblia zinatumia lugha mbili kubwa. Kwa lugha ya Kiyunani Neno hilo chanda cha Mungu linaitwa Dakturos. Safari ya maneno mpaka mtakuwa mnazoea Dakturos. Linavyoandikwa Dakturos, nitakusomea spelling. D A K, Dak, alafu T U L O S, D A K T U L O S, D A K T U L O S. Kuna mtu tumemwacha hapa, maana tena mambo yamekuwa mambo wana wa Mungu. Hilo neno kimatamshi linaandikwa hivi: D A K, unaweka dash, unaandika T double O, yani O O, unaweka dash, unaandika L, unaandika O, unaandika S. Dakturos. Mmenipata sijui? Ama kuna mtu tumemwacha? Jamani, haleluya. Hebu sema Dakturos. Tena Dakturos. Unaongea chanda cha Mungu kwa lugha ya Kiyunani, Dakturos. Hadi la Dakturos. Kiebrania Etzba. Sema Etzba. Mtajua tu safari hii kidogo kidogo, mwisho tutajifunza salamu. Anasema kwa sababu ya historical background, Kiebrania na Kigiriki cha kibibilia siku hizi hakiongelewi duniani, kinatumika kwenye kuandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hilo neno Dakturos katika Biblia ya Kiingereza ambayo unaitumia King James Version linatajwa mara 8 hilo neno Dakturos. Lakini maneno haya yote mawili, hilo la Kiebrania Etzba na hili la Kiyunani Dakturos, yote haya yanamaanisha kidole cha Mungu au chanda cha Mungu. Chanda cha Mungu ama kidole cha Mungu. Neno hili chanda cha Mungu ni neno la kinabii, linahusiana moja kwa moja na utendaji wa Roho Mtakatifu. Neno hili chanda cha Mungu, kidole cha Mungu, ni neno ambalo linahusiana ama ni neno la kinabii linalohusiana na utendaji wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoongelea kidole cha Mungu katika darasa letu, kwa sehemu kubwa Tunataka kuongelea utendaji wa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Asante sana. Twende moja kwa moja katika kipengele chetu cha kwanza, kidole cha Mungu wakati wa Farao na nini? Na nini nisema? Na chimbuko la lugha hiyo. Na chimbuko la lugha hii. Neno kidole cha Mungu linajitokeza mara ya kwanza katika lugha za kinabii. Neno kidole cha Mungu linajitokeza kwa mara ya kwanza katika lugha za kinabii kutokana na uandishi wa Musa katika kitabu cha Kutoka. Mara baada ya Musa na Haruni kuamuriwa na Mungu kuachilia pigo la tatu. Tarudia maneno hayo. Neno kidole cha Mungu linajitokeza kwa mara ya kwanza katika lugha za kinabii kutokana na uandishi wa Musa katika kitabu cha Kutoka mara baada ya Musa na Haruni kuamriwa na Mungu kuachilia pigo la tatu. Mpaka hapo tuko tayari ndugu zangu? Tayari? Bado? Nirudie. Neno kidole cha Mungu linajitokeza kwa mara ya kwanza katika lugha za kinabii kutokana na uandishi wa Musa katika kitabu cha Kutoka mara baada ya Musa na Haruni kuamriwa na Mungu kuachilia pigo la tatu. Musa na Haruni kuamriwa na Mungu kuachilia pigo la tatu. Mpaka hapo tuko sawa? Eh? Amen. Mapigo haya yalikuwa ni amri ya Mungu ili kumlazimisha Farao kuwaachia wana wa Israeli waende zao, kwa sababu walikaa katika nchi ya Misri na katika hali ya utumwa kwa muda wa miaka 430. Mapigo haya yalikuwa ni amri ya Mungu ili kumlazimisha Farao kuwaachia wana wa Israeli waende zao, kwa sababu walikaa katika nchi ya Misri na katika hali ya utumwa Kwa miaka 430. Miaka 430. Mpaka hapo tayari ndugu zangu? Asante sana. Mungu alimwelekeza Musa kumwamuru Haruni kunyoosha fimbo yake ili kuyapiga mavumbi ya nchi yapate kuwa chawa katika nchi yote ya Misri. Mungu alimwelekeza Musa kumwamuru Haruni kunyoosha fimbo yake ili kuyapiga mavumbi ya nchi yapate kuwa chawa katika nchi yote ya Misri. Yapate kuwa chawa katika nchi yote ya Misri. Kwa hiyo yalikuwa maelekezo ya Mungu kwa Musa ili Musa amwelekeze Haruni namna ya kufanya ili pigo hili la tatu lipate kukamilika. Tutasoma tena Kutoka sura ya 8 mstari wa 16 ili kuona hilo chimbuko la lugha hii chanda cha Mungu na kuona maelekezo hayo ambayo Mungu aliyatoa. Kutoka 8 mstari wa 16 mpaka mstari wa 19. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyoosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Nao wakafanya. Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri. Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Tupige kelele, tuseme maneno haya: hao waganga tena nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Hiyo sentensi inakusaidia kujua waganga na uganga wao una mipaka, una mipaka, na hawawezi kabisa kushindana na yale anayoyafanya Mungu ama yale anayoyataka Mungu. Waganga hawawezi kushindana naye. Na katika hili pigo la tatu, labda kwa kuleta ufafanuzi mzuri zaidi, yalikuwako mapigo 10. Lakini mjadala wetu leo uko katika pigo la tatu uliotusaidia sisi kupata neno tunaolitumia katika darasa letu. Jamani, haleluya. Mstari nao unasema, Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Chanda cha Mungu. Jambo hili ni kidole cha Mungu. Jambo hili ni uweza wa Mungu. Jambo hili ni mamlaka ya Mungu. Jamani, haleluya. Watu gani waliosema maneno hayo? Waganga. Na ndio maana Mungu ametupa mamlaka ya kutosha ya kuwashikisha adabu wachawi na uchawi wao na waganga na uganga wao. Mamlaka hiyo ina Mungu kwa watu wake. Jamani, haleluya. Si unaona hawa kina Musa wamepewa hiyo mamlaka na Mungu, wamewafyatua waganga wa Misri. Hawa waganga wa Misri walikuwa wameendelea sana kwa uganga wao, walichaachana na mambo ya kuchezea watu. Wao walikuwa wameenda level ya juu ya kushindana na Mungu. Umeelewa maneno hayo? Ndio maana Musa alipojitokeza na ajenda ya kimungu, Farao aliwaita waganga na wachawi waliobobea kwenye kushindana nao watu wanaojiita Mungu ili kuwapambanisha. Ndio maana mwanzoni Musa alikuwa akifanya jambo hili, waganga nao wanafanya, waganga na wachawi wanafanya kwamba Musa, oh, unaangusha fimbo yako hiyo Haruni hapo chini, fimbo inabadilika kuwa nyoka. Hiyo hata sisi tunaweza hiyo. Na wenyewe wanaangusha fimbo zao na zenyewe zinakuwa nyoka. Lakini mwisho wake ulikuwaje? Nyoka wa Haruni akawameza nyoka wote wa waganga wote wa Misri. Alafu jambo la kushangaza, nyoka wala hajanenepa, bado alikuwa na njaa, waangusha fimbo nyingine yale. Jamani, haleluya. Lakini kufanya jambo hilo walifanya. Walipofika hapo, kukawa na chawa kwa wanadamu na wanyama. Waganga na wachawi wakajaribu nao kufanya, lakini wasiweze. Wao wakaenda kumwambia Farao aliyekuwa anamtumikia, wakamwambia Farao, tunajua wewe unatuamini sisi, lakini tunataka tukwambie ukweli, huu mziki huu, hiki ni chanda cha Mungu. Tupige kelele wote tuseme hiki ni chanda cha Mungu pekee. Tena ndiyo wanga hawa washirikina hawa watawachezea watu wa Mungu na kuwakandamiza watu wa Mungu mpaka ambapo kidole cha Mungu kitakapodhihirika, ndio watashika adabu, ndio watajua huyu ni Mungu yuko na mtu wake. Amen. Kwa hiyo Mungu atatupa neema, tutadhihirisha uwepo wa Mungu, uweza wa Mungu kwenye kanisa hili, kwenye ibada hizi, ili watu wajue yuko Roho Mtakatifu hai kwenye maisha ya watu wake katika jina la Yesu Kristo. Jamani, haleluya. Chanda cha Mungu. Wakamwambia Farao, huu mziki huu Farao, oh, tumeanza kunyoka. Kwani nafikiri wenyewe walikuwa hawana chawa? Hii chawa ziliwahusu watu wote, chawa mpaka kwenye mifugo. Yaani chawa wawe kwenye mifugo, chawa wasiwe kwa waganga. Mimi naamini chawa kwa waganga walikuwa chawa wakubwa zaidi.
Ili kuwashikisha adabu, waache kuwakandamiza watu wa Mungu na waache waondoke. Tutafanya maombi leo. Aina yoyote ya mkandamizo wa kishetani utakuacha. Nasema utakuacha. Nasema watakuacha. Katika jina la Yesu watakuacha. Kwa sababu bila chanda cha Mungu kudhihirika, giza haliwezi kujua mipaka yake. Amen. Kwa hiyo mnaanza kuelewa hata moja ya sababu ya Waisraeli kwa nini walikaa utumwani miaka 430, sio tu Farao peke yake alikuwa na mchango, lakini na wanga. Kwa sababu Mungu alipotaka waondoke, alijitokeza Farao, walijitokeza na wanga. Uongo kweli? Wanazuia. Hapa hamtoki, hapa hampenyi, hapa hamwendi, hapa hamfanikiwi. Mungu atatuagiza leo. Mungu atatuagiza leo ndugu zangu, kama alivyomwagiza Musa na Haruni, watapata wanachostahili kupata kwa jina la Yesu, na watayaacha maisha yako. Unajua, kwa kawaida kila muujiza ambao Musa na Haruni waliufanya kwa jina la Mungu. Tarudia sentensi hiyo. Kwa kawaida kila muujiza ambao Musa na Haruni waliufanya kwa jina la Mungu. Waliufanya kwa jina la Mungu. Kama tulivyosoma, utaweza kuona wachawi wa Misri eti na wao waliigiza, hasa kwa miujiza ya mwanzoni waliigiza wachawi nao kwa miujiza ile ya mwanzoni mwanzoni. Lakini walipojaribu kuigiza muujiza huu kwa uchawi wao na kushindwa, yani waganga nguvu zao ndogo sana, yani muujiza tu watatu kati ya mapigo yale 10, waganga wameanza kunyorodoka. Pigo la kwanza, la pili, la tatu, waganga wakanawa mikono, bado 7 yanakuja. Bado 7. Na unajua lile la 10, wazaliwa wa kwanza wa Wamisri wote waliuawa. Uwe unajua na wazaliwa wa kwanza wa waganga nao walifyekwa. Na kwa taarifa yako, huenda hata kuna mganga aliyekuwa mzaliwa wa kwanza kwao na yeye alifyekwa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mapema tu nguvu za giza haziwezi kushindana na nguvu za Roho Mtakatifu hata siku moja. Wanaweza kuanza, ndiyo, hawakatazwi, lakini hawawezi kuwa washindi mwisho wa siku. Amen, amen. Sasa waganga hawa ndipo walipotamka wenyewe tu kwa midomo yao kumwelezea Farao. Farao, kwa hili Kidole cha Mungu. Hapa kuna kidole cha Mungu. Hapa baba, mapepo tukituma hayaendi baba. Baba tukifanya mazingaombwe baba, hakuna kinachobadilika. Hapa baba, hapa kuna kidole cha Mungu baba Farao. Farao akasema mnasemaje? Anasema kuna kidole cha Mungu. Farao akasema okay. Ndio mnaniambia hivyo hamwezi kuendelea na kazi. Baba hatuendelei. Na wakati huo wanachawa kila mahali. Chawa kwenye nguo. Na chawa wanakera. Kama mjawahi kuwapata chawa. Chawa mara nyingi wale chawa original wanakuwaga hawajitokezi hadharani hivi. Wanakuwa kwenye mapindo ya nguo. Yaani wamejificha humu kwenye makwapa humu. Humu. Mnajuaga chawa nyinyi? Sasa hao mnawajua nyinyi walikuwa dogo dogo. Hao walikuwa wakimuujiza. Chawa la maana linampita mganga, linaenda kula katika jicho, mganga ananyoka. Jamani, haleluya. Kwa hiyo walikuwa wanaongea huku wanajikuna na wenyewe. Farao anaangalia tu, anasema kulikoni? Wanasema oho, umeona haya mambo? Hiki ni kidole cha Mungu. Nataka niwaambieni, Mungu ni mwaminifu. Akiingilia jambo haliachi bila kulikamilisha. Umenielewa eh? Hata liwe na mazingira ya hovyo kiasi gani, Mungu atalifanya liwe vile yeye anataka. Anao uwezo, anayo hiyo mamlaka. Amen, amen. Hiyo ni Kutoka 8:18 hadi 19. Waganga wakatuletea hiyo lugha, chanda cha Mungu. Hapo ndipo tunapouona uweza wa Mungu katika kutenda miujiza. Hapo ndipo tunapouona uweza wa Mungu katika kutenda miujiza ya kupita kawaida. Uweza wa Mungu katika kutenda miujiza kupita kawaida. Dhidi ya miujiza ya kichawi na ya kimazingaombwe. Dhidi ya miujiza ya kichawi na ya kimazingaombwe. Mungu ana uwezo mkubwa sana. Mungu ana uwezo mkubwa sana. Anapokusudia kutukomboa kutoka katika utumwa wa aina yoyote ile, Mungu ana uwezo mkubwa sana. Anapokusudia kutukomboa katika utumwa wa aina yoyote ile, ni lazima tumuite yeye kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu. Ni lazima Tumuite yeye kwa uweza wa Roho wake Mtakatifu ambaye ndiye chanda cha Mungu, ambaye ndiye chanda cha Mungu. Atatutoa katika mikandamizo ya aina yoyote ile. Atatutoa katika mikandamizo ama migandamizo ya aina yoyote ile. Aina yoyote ile ya migandamizo Mungu atatutoa. Jamani, haleluya. Hebu sema aina yoyote ya migandamizo iliyoko kwenye mazingira yangu leo, kwa jina la Yesu, kupitia Roho Mtakatifu, natoka kwenye migandamizo hiyo. Sema natoka migandamizo hiyo. Migandamizo mingi inafanyika kwa ajili ya kuwaonea watu wa Mungu. Bila nguvu za Mungu ni vigumu watu wa Mungu kuwa huru. Jamani, haleluya. Nataka niende kipengele cha pili kabla hatujaenda kumwomba Mungu. Kidole cha Mungu na wakati wa Yesu Kristo. Kidole cha Mungu na wakati wa Yesu Kristo. Wakati wa huduma ya Yesu Kristo duniani, neno chanda cha Mungu linaonekana kutumiwa na Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Wakati wa huduma ya Yesu Kristo duniani, neno chanda cha Mungu ambalo tumejifunza ndio kidole cha Mungu linaonekana kutumiwa na Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Hii ni baada ya kuwa amemponya kwa muujiza mtu aliyekuwa na pepo bubu na kiziwi. Mafarisayo na wapinzani wa Yesu Kristo walikosoa vikali miujiza iliyokuwa ikifanywa na Bwana wetu Yesu Kristo na kudai kuwa anatoa pepo na kufanya miujiza kwa nguvu za Beelzebul. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia kwa mfano hiyo kesi nimekuelezea, Mathayo 12. Mimi huwa nawashangaa sana watu wanaoamini eti nguvu za kishetani ama nguvu za giza eti ndizo zina nguvu za kufanya mambo ya kushangaza kuliko nguvu za Mungu.
Mimi nashangaa sana. Ni aina gani hiyo ya kuamini? Hapa wanaona pepo bubu na kiziwi anachomolewa kwa kidole cha Mungu. Mtu saa hiyo hiyo anafunguka. Watu wanasema hizo nguvu za giza. Hata leo iko hivyo. Watu wengi wanajifanya wanazijua sana nguvu za giza, zina nguvu kuliko wanavyozijua nguvu za Mungu zenye nguvu kuliko nguvu za giza. Ni ajabu. Mmefika? Watu wakiona nguvu za Mungu katika level ya juu ambayo hajawahi kuona, anaweza kusema hizo nguvu za Mungu kweli? Za Mungu hizo. Mungu atusaidie sana. Jamani, haleluya. Ungemuona Filipo anavyo operate na nguvu za kidole cha Mungu, ungeenda kusali kanisa lake? Ungesali? Maana Filipo anasafiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani anakuwepo hapa, alafu baadaye anapotea, anatokea upande wa pili. Hiyo vipi? Vipi hiyo? Walokole wa kisasa, hiyo vipi? Imeandikwa ile katika Matendo ya Mitume. Filipo anapotea, yani anatokea kwa towashi. Anapotea, anatokea Samaria. Hangaiki na magari wala nini. Walokole wa kileo nguvu kama hizo hamjawahi kuziona, mngesemaje? Mchungaji gani yule? Mngesemaje? Mchawi. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawajui nguvu za Mungu exactly. Mungu ni so powerful. Mungu anatisha, very very powerful God. Anafanya ishara ambayo maneno ya wanadamu hayawezi kudefine. Jamani, haleluya. Unajua challenge iliyoko, hatujawahi kupata hiyo opportunity ya kukaa na watu ambao Mungu yuko ndani yao 100%. Ungekaa na mtu kama Benson Idahosa, askofu wa Church of God, ndio ungeelewa. Siku moja anasoma matangazo kwenye kanisa lake la ghorofa, anasoma matangazo, anakaribia kumaliza ibada, anasoma matangazo kwamba vijana mtakutana ukumbi namba fulani, kwa sababu kanisa lilikuwa na kumbi. Binti mmoja yuko gorofani, akawa anachungulia, anataka kumwona baba askofu. Bahati mbaya akateleza kutoka gorofani, akaanguka mbele ya kanisa, akapasuka kichwa, ubongo ukamwagika kama maziwa. Baba askofu akaendelea kusoma matangazo. Anasema okay, wanawake mtakutana ukumbi namba fulani. Watu wakaacha kumsikiliza kwa sababu kuna mtu kadondoka kutoka gorofani na amepasuka kichwa na ubongo umemwagika. Kwa akili ya kawaida hapo kuna nini? Msiba. Lakini baba askofu alipoona watu wamsikilize akasema, nyinyi na nyinyi mna shida gani? Kumbe huyo ameanguka hapo anataka kuniharibia ibada. Baba askofu akanena tu kwa lugha moja ya Roho Mtakatifu, Alafu akasema, in the mighty name of Jesus, be healed. Ubongo ukatoka ulikoelea ukarudi kichwani, fuvu likafunga, dada akazinduka. Unaweza kumpa Bwana makofi kwa jambo hilo kwanza. Dada akawa hai. Baba askofu wala kuhangaika na ule dada. Dada anainuka, kanisa anapiga makelele. Baba askofu akasema, ehe, alikuwa amenipoteza, sijui nilikuwa nimefikia wapi. Okay, wanawake mtakutana ukumbi na hey! Hicho kitu kitatokea hapa NCC. Mmenipata eh? Hicho kitu kitatokea wapi? Hapa NCC. Assemblies of God inaomba uamsho eh? Uamsho tayari Mungu ameshaleta, na tutaenda nao sambamba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Si kama umenipata? Sema amen. Hebu sema amen. Umeona muujiza kama huo? Vipi? Vipi? Mtu ambaye ametoka mazingira ya kichawi anasema huyo, hizo ni nguvu za. Kwa mimi nashangaga hata watu wanaokaa wanasikiliza wachawi. Eti sisi huko kuzimu tunafanyaga hivi na hivi. Mtu umekaa unapoteza muda wako kusikiliza kuzimu wanafanya nini. Saa ingine hatuna hata haja ya kusikiliza kuzimu wanafanya nini. Kitu tunachojua, tunayo mamlaka dhidi ya wote wa kuzimu na anaowatumia. Piga kelele, sema fire. Hebu sema fire. Mimi sihitaji sana kujua eti kuzimu wanafanya kazi gani. Wafanye kazi zao, ila lile nilitakalo ndilo ninalolichukua kwa jina la Yesu. Lile Bwana aloniandikia ndilo ninalolipata kwa jina la Yesu. Piga kelele, chanda cha Mungu pekee. Tena dunia ina shida leo. Kwa nini Mungu anashindwa kuwatumia watumishi wake katika level za juu sana? Watu wengi uelewa wao kuhusu nguvu za Mungu mdogo. Yaani wanadamu sisi tufanyeje sasa? Watumishi wa Mungu wakiwa hawana nguvu wanalalamika. Uongo. Mtumishi wenyewe hana upako. Wakiwa na upako uliozidi. Upako gani huo? Huo upako sijawahi kuona. Utaona wewe mwana wa Mungu, wewe hausomi Biblia yako. Elisha siku moja akafariki kwa ugonjwa wake. Mnasoma hamsomi? Akazikwa. Watu wakaenda kuzika marehemu, wakawaona Wafilisti, wakamtupa marehemu kwenye kaburi la baba mtumishi. Marehemu akagusana na mifupa ya Elisha aliyekufa. Nini kilitokea? Marehemu naye akafufuka, akasimama. Marehemu neti naye anaona wanajeshi, naye anakimbia. Anakimbia nini wakati alishafariki? Nini kinamtisha marehemu kuhusu kufariki? Si tayari alishafariki na amerudi kutoka kufariki. Akawafanya wale waungwana waliokuwa wanaenda kumzika marehemu waongeze spidi za kukimbia, kwa sababu walikuwa wanakimbia jeshi mara ya kwanza. Kufumba na kufumbua, alipogeuka wakaona kabla ya jeshi katikati yuko marehemu. Marehemu naye anaamsha. Kwa hiyo wakimgeukia marehemu, marehemu naye anageukia jeshi. Unafikiri walikimbia kiasi gani? Watu nchi hii hawajawahi ona nguvu za Mungu. Ndio maana kidogo tu nguvu za giza, utoto tu mwingi. Mungu anatisha. Wachawi hawa mmeona wenyewe muujiza wa tatu Wachawi wamesalimu amri, bado miujiza 7. Unaona Mungu anavyotisha, alienda mara 7 zaidi. Kuna saa tuna matatizo, tunahitaji nguvu ya kweli ya Mungu kututoa kwenye hayo matatizo, wala sio porojo. Tunahitaji mtu kweli aliyepakwa mafuta na Mungu kweli, alete majawabu kweli kwenye maisha ya watu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Juzi tumepandisha maombi ya Jumapili, watu maelfu wameyafuatilia yale maombi, maelfu ndani ya masaa. Wameinua mjadala, wanajadiliana. Hii ni TAG ya wapi? Hii TAG ya wapi? Hii sio mchezo. Wengine wenye akili wanasema tunajiunganisha na hiyo madhabahu, hii ndio tulikuwa tunaitaka. Wengine wanasema kuna TAG kama hiyo. Ipo, ipo. TAG sio kanisa lililopoa. Nani anakuambia kanisa letu limekufa? Wanatuchukuliaje zile? Wanasikiliza porojo tu za mtaani za mtu tu ambaye anataka kutuchafua kanisa letu. Sisi hatujapoa. Wafu si wanafufuka hapa? Mifupa si inaunga hapa? Iliyopotea si inarudi mifupa hapa? Wao wanatuambia hamna uamsho. Wapi hamna uamsho? Uamsho upo Tanzania Assemblies of God. Uamsho upo, upo. Tumepoa sisi? Hebu muulize jirani yako, tumepoa sisi? Mmoja anasema mimi sijawahi kuona TAG kama hii. Umezoea TAG ipi wewe? Hii ndio yenyewe hii. Ipi ulozoea? Kuna mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu. Sijui kama unanipata. Jamani, haleluya. Sasa TAG, sijawahi kuona TAG. Mwingine anasema hii labda hii akaunti watu wameihuku. Hakuna aliyehuku. Ni sisi wenyewe pale. Imeandikwa Sir Gilbert Television. Nani kahuku? Anayehuku aokolewe tu, sisi hatuna taabu, ahuku tu. Kwa nini walikuwa wanashangaa watu wanavyofunguliwa, watu wanavyoponywa, wanashangaa hii ni TAG ya wapi? Watu wanavyokula touch katika Roho Mtakatifu ni ya wapi? Ni ya Tanzania hii. Hii ni ya section ya Ukonga mpya. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo viewers hivi maelfu ndani ya siku tatu, maelfu wanaangalia wapi? Hiyo ni wapi? Nikasema hii mnaangalia hii. Hii mbona ndogo hii? Hii mnashituka hii? Mbona asubuhi? Tunataka kumwamini Mungu. Utakuwa unafiwa na ndugu yako, anakuwa mochwari, unawazuia watu kuzika, unahudhuria ibada, unaleta jina lake, tunamzindua. Maandiko yako waziwazi, utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Anayebaki nyuma abaki tu, anayebaki na dini abaki tu na dini. Sisi tunakwenda na kidole cha Mungu, sisi tunakwenda na chanda cha Mungu, sisi tunakwenda na uamsho wa kanisa, wala hatutapoa. Tunamtaka Bwana na nguvu zake ili mambo yaende. Pepo wanawafunga watu, pepo wanawazuia watu. Hapa kaja Yesu Kristo. Tusome Mathayo. Nataka niombe Mungu. Jesus. Mathayo 12 mstari wa 22 hadi 24. Wakati ule Akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Napenda maneno yalivyoandikwa kiurahisi. Akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni nani? Naye ni bubu. Akafanya nini? Mungu kuponya watu sio issue. Uponyaji kwenye kanisa la Mungu ni chakula cha watoto wa Mungu. Ikawaje? Hata yule bubu akanena na kuona. Hey. Hata yule bubu akanena na kufanya nini? Kwa hiyo inaonekana huyu bubu alikuwa na matatizo chungu nzima, hata kuona yenyewe alikuwa haoni. Kwa hiyo ni kiziwi, ni bubu na haoni. Ikawaje? Mkutano wote wakashangaa. Tuseme wote, mkutano wote wakashangaa. Wakasema, huyu si mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebul, mkuu wa pepo. Umeona mawazo yao? Hizo ni nguvu za giza. Shetani ana nguvu kiasi gani? Shetani amefinyangwa. Yeye aliyefinyangwa hawezi kushindana na yeye aliyemfinyanga. Hizo nguvu ambazo shetani wanasema yuko nazo alipewa na Mungu, haziwezi kumzidi Mungu aliyezitoa. Wamezo hizi nguvu za pepo, nguvu za pepo. Yesu akaona mmechanganyikiwa. Nguvu za pepo ndo nini? Katika kujibu ama kujibu hoja za Mafarisayo na wapinzani wa kazi za Mungu, Roho Mtakatifu ambaye ndiyo nguvu ya utendaji iliyokuwa ikitenda kazi ndani ya Kristo. Na mnasoma katika Luka 4, Yesu Kristo alipojaa Roho akaongozwa na nani? Na Roho kwenda nyikani. Mnasoma hiyo, si ndio? Yesu alieleza wazi kuwa hakuna ufalme unaoweza kujipinga wenyewe, na hivyo shetani hawezi kuwatoa mashetani. Tupige kelele tuseme, shetani hawezi kuwatoa mashetani. Haya ni maneno ya Yesu Kristo, anawasaidia Mafarisayo ambao hawajui nguvu za Mungu zinafanya kazi namna gani. Yesu akasema, bali yeye anayafanya anayoyafanya kwa chanda cha Mungu, akimaanisha miujiza yote na kazi zote za utoaji wa pepo ni matokeo ya kazi za Roho Mtakatifu. Tarudia hiyo sentensi. Bali yeye anayafanya anayoyafanya kwa chanda cha Mungu, akimaanisha miujiza yote na kazi zote za utoaji wa pepo ni matokeo ya kazi za Roho Mtakatifu.
Atendaye kazi ndani yake na ndani yetu pia. Jesus. Jamani, haleluya. Ndio hiyo Luka 11 mstari wa 20 tulioanza darasa letu nao. Yesu akaanza kuwaelezea, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Anakuonyesha mapepo yanatolewa kwa mamlaka na nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Nimekusomea kwenye Mathayo 12 mstari wa 22 mpaka wa 24. Nataka niwaambie ndugu zangu, msiwe wajinga kwenye swala la nguvu za Mungu. Kama ambavyo shetani anapenda sana kuwafanya Wakristo wapumbavu kwa kuwapa mawazo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni tabia ya shetani kuwafanya Wakristo wapumbavu kwenye eneo la uweza wa Mungu wa kutenda. Tusiwe hivyo. Hapa kanisani kwetu tumekataa hiyo. Mungu tunamruhusu anatembea vile alivyokusudia kutembea. Anatutumia vile alivyokusudia kututumia. Hatutahangaika sana kuwaelimisha watu. Huyu ni Mungu, huyu sijui ni nini. Hatutahangaika, hatuna huo muda. Wewe ukiamini twende. Utafafanulia watu wangapi? Tunachelewa sie. Amen. Amen, amen. Mungu alivyokuwa amelikusudia kanisa ni zaidi ya hospitali ya rufaa. Matatizo ya wanadamu ambayo hayana majawabu kwa kanuni za kibinadamu, Mungu alikusudia tangu zamani yapate majawabu kwenye nyumba zake za ibada. Wakikwambia hospitali huwezi kupata mtoto kwa sababu una PID, ukija kanisani PID hiyo inakoma na unapata mtoto. Namna hiyo. Huwezi kupata mtoto kwa sababu mfuko wako wa uzazi umelegea ama umetoboka ama sio umefanya. Mungu ndiye aliweka huo mfuko, anaweza kuweka mpya. Mungu ana nguvu zote, anafanya alitakalo. Watu sasa wanaamini ama hawaamini, ni shauri yao. Mafarisayo wanasema, oh, Yesu, hizo nguvu gani Yesu? Yesu akasema hiki ni chanda cha Mungu. Ndio huyu bubu, ndio huyu kiziwi, ndio huyu kipofu ameponywa na hiyo mamlaka. Tunaitaka hiyo mamlaka kanisani hapa. Hiyo mamlaka tunaitaka kanisani hapa. Kidole cha Mungu sio tu kinatenda miujiza ya uponyaji, lakini pia kinatangaza rehema na msamaha kwenye dhambi na kutukinga na wale waliotukusudia mabaya. Narudia hiyo sentence.
Kidole cha Mungu sio tu kinatenda miujiza ya kuponya ama ya uponyaji, lakini pia kinatangaza rehema na msamaha kwenye dhambi na kutukinga na wale watu walio tukusudia mabaya. Hivi nilivyo navyo na ulivyo navyo wewe ni matokeo ya kazi ya Roho Mtakatifu kwetu. Adui zako wakikutisha, waambie hivi nilivyo ni chanda cha Mungu. Chanda cha Mungu kinaweza kutuelekeza katika sheria yake, katika hukumu zake, katika utendaji wake wa miujiza. Tarudia maneno hayo yote, nayarudia. Hivi nilivyo na hivyo ulivyo ni matokeo ya kazi yake Mungu wetu ama Roho Mtakatifu kwetu. Adui zako wakikutisha, waambie hivi, hivi nilivyo navyo ni chanda cha Mungu. Chanda cha Mungu kinaweza kutuelekeza katika sheria yake, katika hukumu zake, katika utendaji wake wa miujiza. Katika utendaji wa nguvu zake na uwezo wake dhidi ya wapinzani wetu. Wakati wote tunaweza kumkumbusha Mungu ya kuwa tunahitaji kidole chake kihusike kila eneo la maisha yetu na kuleta mpenyo kila mahali pale tunahitaji mpenyo. Maelezo yamekuwa mengi, naomba niyarudie tena kwa mara ya mwisho kwa wale wanaokopi ili niombe. Hivi nilivyo navyo ama ulivyo navyo ni matokeo ya kazi ya Mungu wetu ama Roho wetu Mtakatifu. Adui zako wakikutisha, waambie hivi, hivi nilivyo ni chanda cha Mungu, kidole cha Mungu. Chanda cha Mungu kinaweza kutuelekeza katika sheria yake, katika hukumu zake, katika utendaji wake wa miujiza, katika utendaji wa nguvu zake na uwezo wake dhidi ya wapinzani wetu. Wakati wote tunaweza kumkumbusha Mungu ya kuwa tunahitaji kidole chake kihusike katika kila eneo la maisha yetu na kuleta mpenyo kila mahali pale tunapohitaji mpenyo.
Mpaka hapo sawa? Yaani muda unakimbia sana. Mpaka hapo sawa? Hebu sema kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu ni nani huyo? Ni nani huyo? Roho Mtakatifu.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.